Swala la mashati, mimi naweza nikatenga mashati yangu matatu, lakini hao mashati nikaangalia lipi nikilivaa, kama shati ambayo sijawahi kulivaa, naangalia shati hili nikivaa na suruali hii inapendeza, navaa. Kwa vipi hapa washikaji? Au hapo mwanangu umeharibu. Nabadilisha, navaa nyingine. Oh, hapo vipi? Ah, hapo mwanangu unyama. Umeona? Eh, inabidi unaangalia pia, unaangalia na watu, lakini kama hauna mtu wa kunanili, kuna mitandao, fuatilia watu wanavaa nini, fuatilia mtu akipiga kasuruali kake keusi akapiga na kashati kake keupe, kumbe anang'aa, anapendeza.
Yes. Umeona, eh?
Umeona? Eh, lakini sasa umevaa suruali ya kitambaa, umevaa na suruali na bonge la chata.
Ni tatizo. Labda hapo kwa kuongezea, unajua hata mimi binafsi, unajua sawa, ni kweli tunaweza tukajidesign wenyewe, lakini kuna wakati mwingine nauliza labda ma roommates wangu, jamani, kwamba ehe, hivi nikivaa hivi inakuwaje? Do I look very good au inakuwaje? Kwa hiyo wanani challenge, kwa hiyo wananiambia kwamba hapana, this thing labda vaa na kitu fulani. Umeona? Kwa hiyo kama una watu wa karibu, jitahidi uwaulize kwamba nikivaa hivi na hivi inakuwaje. Na mimi huwa ni katika moja ya video zangu nishawahi kusema kwamba kwa mfano, yani jitahidi sana upangilie nguo zako kabla ya siku ya usiku wa kufika, maana itakupa wewe uhuru wa kufanya uchaguzi mzuri na kupangilia vizuri kuliko kwa mfano labda watu labda wana vipindi kesho au labda kesho anatakiwa kwenda kazini, kwa ile kukurupuka inamfanya yeye kuchukua tu nguo za juu juu bila mpangilio, mradi tu amevaa amefika sehemu inayotakiwa.
Kabla siku husika.
Kwa hiyo ile kujiandaa mapema kunakupa wewe fursa ya kupangilia nguo zako vizuri, hata kama ni kuwauliza watu, unawauliza watu. Kwa hiyo ni jambo pia la muhimu.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo kitu kingine labda ni soksi na wallet, nadhani unaweza wallet ushaliongelea.
Ndio. Yeah. Ni watu nishasema mwanaume ni lazima anatembea na wallet.
Okay, socks. Yes, socks.
Socks, kuna viatu, yani kuna watu ambao anavaa zake afisho yake nzuri, alafu chini amevaa kiatu hajavaa socks. Naweza kwanza nikaongelea swala hilo alafu baadaye nitaendelea na swala hilo la socks. Socks imebeba pati nyingi sana.
Okay.
Umeona?
Yes.
Unapokuwa unatembea, kwanza socks ni kitu ambacho ni kinaongeza muonekano. Yeah. Unaweza ikawa umevaa nguo yako fresh, kiatu chako kizuri, kiatu kizuri sana, lakini kuto kuvaa socks kuharibia fashion. Yani ukasema ah, niko on trend, niko kwa unatembea na fashion, lakini nategemea na nguo ambayo umeivaa.
Yeah.
Yeah, kuna nguo fulani ukivaa na kiatu ambako hakana socks, yani lakini ni fresh, lakini as a gentleman si vyema mwanaume kuvaa kiatu haujavaa socks. Yani si vizuri kabisa. Yani mwanaume unatembea umevaa kiatu hakijavaa. Yani mimi hata kama nikivaa laba lazima nivae na socks.
Wow.
Yeah. Yani hata kama laba haitaonekana kwa juu sana, lakini nitakuwa nimevaa socks. Kwa sababu gani? Kwanza unahakikisha usafi wa kiatu.
Yeah. Kuna wakati ukitoa kiatu kina
Like, yani, yeah. Yeah. We! Yani unavua kiatu, ukivua hicho kiatu yani ukiwa na washikaji yani, au kuna sehemu unafika inakugharimu wewe uvue kiatu, unashindwa kuvua. Yani unabaki tu, ah, hapana, mimi siwezi kuvua hichi kiatu. Kwa nini uvue hichi kiatu?
Kama ni kuingia ndani unasema uingie.
Umeona? Siingii, waja. Mimi mwanangu niletee kiti hapa hapa nje tu mwanangu. Umeona? Lakini kumbe unajua siri yako ni nini. Umeona? Socks inawakilisha usafi wa kiatu, kwa sababu kuna wale ambao wanatoka na jasho kwenye miguu.
Yes.
Unapovaa socks inaweza ikakusaidia wewe kuweza kumaintain lile jasho au kufika kufika kwenye kiatu na kusababisha lakini pia kiatu kuchafuka kwa ndani.
Yeah. Yeah.
Yeah. Hiyo inakuwa inasaidia. Hiyo ni moja ya muhimu wa socks. Lakini pia jambo jingine la kuzingatia ni kwamba vaa socks ambayo ni safi. Sio unavaa socks Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Yes. Tena black, yani mtu akiona black basi ndo inaficha uchafu eh?
Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Umeona? Yaani unaovaa ile socks ambapo ni chafu na mtu ambaye hajavaa socks mnakuwa hamna tofauti, kwa sababu ya mambo yani yanakuwa ni yale yale. Umeona? Socks ni chafu, utavaa utapendeza juu. Sisi tukiona socks, acha. Unajua kuna watu ambao wanaangaliaga kasoro tu. Yaani kuna mtu anatembea, yaani kuna mtu amekaa sehemu anaangalia tu mtu apite, jamaa yule oya, jamaa amependeza kweli.
Anamkosoa kitu fulani.
Hujaona socks zile. Angalia zile socks zilivyokuwa chafu. Au anatembea, Jamaa pendeza wewe, hebu angalia kale kashati kwenye kakola pale akajafuliwa. Umeona? Yaani kuna watu ambao wanakuwa shati ya muda mrefu inaonekana.
Na shati ya siku nyingi inaonekana, na shati ya leo inaonekana.
Yeah, shati ambayo imefuliwa kauka, bora uvae kauka nkuvae, unajua, lakini shati ni safi kuliko uvae uende ukatafute huko kwenye nguo ambazo ni chafu, ulivaa labda siku moja ukasema hii nguo ni chafu, ukaiweka chini kabisa, ukarundika nguo nyingi juu, baada ya nguo kuisha ukaenda kuitafuta ile ya chini kabisa ambayo uliiweka, bado itaonekana tu ni chafu. Umeona? Lakini pia cha kuongezea ni kwamba nafikiri swala la wallet nishaongelea, swala la soksi nimeshaongelea. Kwanza umuhimu wa wallet, kwanza sijaongelea umuhimu wa wallet. Wallet ni muhimu kwa sababu mwanaume unashika hela, umeona? Hela yako lazima uwe umeiweka kwenye wallet, umeona?
Organize.
Ikiwa una malipo ya hapo kwa hapo. Lakini sasa hivi naona kuna wallet ambazo zipo kwenye simu, kuna ile kwamba mtu analipa kwa kutumia simu ni vizuri, lakini bado wallet ni vizuri kuwa nayo kwa sababu kuna vitambulisho. Huwezi kuweka vitambulisho vyako kwenye mfuko, ni uongo. Tembea na wallet ambayo imekuwa imecontain na nili zako, vitambulisho vyako.
Unakuwa organized pia, si?
Mimi kama mimi hela yangu waga nakaa kwenye simu, lakini wallet waga natembea nayo kwa sababu inakuwa ime contain vitambulisho vyangu vyote muda wowote sehemu ninayokuwa. Sasa ukiniambia naomba kitambulisho chako fulani, kitambulisho wallet hii hapa, natoa wallet na kuonyesha hiki hapa, umeona? Hiyo pia inasaidia hata wale madereva kwa hiyo unatembea na wallet haiwezi kukufanya wewe ukasahau, kwa sababu mimi kama mimi ninavyotembea siwezi kusahau wallet kwa sababu nitajisi tu yani nimepwaya. Yani kuna muda nitatembea nimepwaya, sasa ngoja nimesahau wallet.
Kuna kitu kimepungua.
Narudi nyumbani, sasa wallet yangu iko wapi? Hii hapa, naweka mfukoni, mambo yanaenda. Umeona? Lakini pia jambo la kushauri jingine, wewe kama kijana angalia nguo ambayo unavaa mchana na nguo ambayo unavaa usiku. Unajua nguo ambayo unavaa mchana na ambao unavaa usiku ni tofauti. Yeah. Nguo ambayo unakuwa unavaa mchana ina specify vitu ambavyo ni vya mchana, na nguo ambayo unavaa usiku ina specify nguo ambazo ni usiku. Nakumbuka nilishakutanaga na jamaa mmoja amevaa nguo fulani ni inang'aa, afu ni mchana na ile yani jua mpaka mtu kumwangalia unashinda. Yani ni inang'aa sana. Yani mpaka utasema ah, jamaa ni fashion. Kwa nini anavaa nguo yani anatuumiza? Yani inawezekana nguo ni nzuri sana lakini kwa jinsi ulivyo, kwa muda ambao umeuvaa, umeivaa hiyo nguo unaonekana jamaa fashionless kabisa, mna kitu hapa. Umeona? Lakini ukiwa unajua kabisa mchana nitakuwa nivae nguo. Yaani sasa hivi mtandao una specify vitu vingi. Unaweza ukaingia nguo uka search tu nguo ambazo naweza nikavaa usiku ni rangi ambayo naweza nikavaa usiku. Yeah, ni rangi fulani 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 na fulani. Rangi ambayo naweza nikavaa mchana fulani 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 na fulani, alafu then zimechisha zile nguo, nikivaa na suruali fulani inapendeza, nikivaa na kiatu fulani kinapendeza. Yes, hivyo ni vitu ambavyo ni vya kuviangalia.
Okay, labda unaomba ongezea hapo kwa habari labda watu wanaovaa hizi jezi, t-shirt, unakuta eneo labda kama hili tuliloko, si ndio? Wanaruhusu mavazi ya namna hiyo wakati wote from Monday to Sunday, si ndio? Lakini mtu mwingine anaweza akasema ah, sinavaa tu nguo ya kawaida, nguo yoyote kwa kuwa tu wanaruhusu, lakini mtu atambui labda anatakiwa ajitofautishe. Sio lazima kuendana na kundi la watu wengi wanaloenda sehemu ambayo it is not correct. Yaani mtu ndo unaanza kujitofautisha kuanzia hapo. Unazidi kuongelea kwa namna hiyo ya jezi, lakini pia kujitofautisha kuachana pia na jinsi ambavyo mtu yes, wanaruhusu lakini hivyo. Karibu.
Kwanza mwanaume kama mwanaume unatakiwa uwe tofauti na mwingine alivyo. Yaani wewe ulivyovaa, jitahidi sana usiwe umevaa kama alivyovaa mtu fulani. Yeah. Mimi hapa waga naangaliaga hii nguo nimevaa Jumatatu, nimevaa Jumanne. Umeona? Jumatano nikivaa hii nguo nafikiria leo kama leo labda ni siku ya Simba na Yanga wanacheza, naweza nikavaa jezi kwa sababu sina na timu ambayo naenda kuishabikia. Umeona? Lakini jezi navaa niko kwenye organization fulani, jezi ya Simba na Yanga. Kuna watu wengine wanakuwa na hasira zao. Huko jana amefungwa zake, amefungwa labda na Yanga, umeona? Wewe umeenda umevaa ile jezi ya yeye ni Simba, wewe ni Yanga. Umevaa jezi ya Yanga, Mwenzako anashabikia Simba.
Bosi sasa.
Bosi sasa, alafu jana umemfunga. Umeona? Umefika hapo umevaa ka t-shirt, kaka t-shirt kakakunyima max. Yaani kanakunyima point. Kwa hiyo angalia, mimi jezi ni yani jezi kama jezi ndio sasa hivi unaona watu wengi sana, ni vijana wengi sana, jezi kila sehemu, jezi kila sehemu, jezi. Ni vizuri kuvaa jezi kwa sababu kuna muda na zenyewe zinakuwa zina muonekano fulani, umeona, ukipiga na jinsi yako fulani, labda nyeusi, ina muonekano fulani, umeona. Lakini huwezi kuniambia umevaa official alafu unavaa na jezi. Ah, waga haikai, yani haikai hiyo, yani haikai kabisa. Umevaa official kiatu chako nzuri cha kiwi, umevaa suruali yako afu juu umevaa jezi, ah maana yani haikai, umeona. Lakini jinsi yako umevaa na kitu chako, labda umevaa Air Force, umevaa labda hivyo viatu ambavyo vipo on trend sasa hivi, umeona, umevaa zako, lakini pia unaangalia na sehemu ambayo unaenda, yeah. Lakini pia kwa suala la organization husika, angalia sifa. Mimi sishauri sana watu kuvaa nguo ambazo kwanza zina maandishi maandishi, kuvaa jezi, kuvaa nguo Machata.
Machata.
Mtu anavaa, unakuta mtu ana bonge la shati, niko ile shati mimi watu kwanza naona wahuni, yaani shati na bonge la chata kubwa, umeona, au amevaa jezi sijui imeandikwa nani. Vaa nguo ambayo inakupa heshima wewe kama wewe katika sehemu husika.
Hautakuwa questionable.
Yani watu hawatojiuliza sio vipi. Yani vaa nguo ambayo inakupa heshima, inalingana na wadhifa wako.
Wow. Jamani, somo lilikuwa zuri sana na naamini kwa wewe mkaka utakuwa umejifunza vitu vingi sana kwa habari ya fashion. Kwa kweli kuna sehemu ambavyo jamani, ukivaa unaweza ukakosa fursa nyingi. Kwa hiyo jitahidi sana ujifunze kwa habari ya fashion, ujipende wewe kama wewe, ya, zingatia appearance yako. Kuna watu wengine jamani wanakosa kuwa na mtu fulani kisa tu muonekano. Unavaa mlegezo, machata, manini. Kwa hiyo wakati mwingine sisi kama wadada tunapenda mtu ambaye yuko smart jamani. Kwa hiyo jitahidi sana uzingatie kwa habari your appearance. Kwa hiyo kama wewe mkaka, niandikie comment, labda kuna rafiki yako huwa anavaaje, vitu kama hivyo, ni vitu gani ambavyo labda wewe binafsi ulikuwa unavikosea lakini sasa hivi umejua, labda ni changamoto gani, labda ushaikosa labda fursa ya kazi kutokana tu na appearance yako, labda kwenye mahusiano yakakataa labda tu kwa sababu ya muonekano wako. Hebu niandikie comment na ni vitu gani ambavyo umejifunza na utaenda kushare pamoja na rafiki zako waangalie hii channel. Kwa hiyo nitashukuru sana kuona your comment, lakini pia kama huja subscribe hii channel, hakikisha kwamba una subscribe kwa ajili ya maendeleo yako wewe binafsi in terms of money, in terms of elegancy, namna ambavyo unatakiwa kuongea kwenye official meetings, dining etiquette, umealikwa labda kwenye mkutano labda hoteli, namna gani ambavyo unaweza kukaa, kutumia vitu ambavyo pale umevikuta kwenye hoteli, sahani, jinsi ya kushika uma, jinsi ya kushika kijiko, yes, vitu kama hivyo. Lakini pia kwa habari pia ya fashion kama hivi ambavyo leo tumeongea. Kwa hiyo kama wewe ni mdau wa hivi vitu ambavyo navisema, kwa hiyo hakikisha kwamba una subscribe hii channel ili uweze kuendelea kupata video nyingi ambazo nitakuwa naendelea kuzitengeneza. Kwa hiyo nakushukuru sana Michael kwa this lesson, it was very good. Kwa hiyo karibu tena wakati mwingine.
Shukrani.
Okay, bye.
Okay.